Zangu, kama ambavyo nimetambulishwa, naitwa Exaud Silaoneka Kigahe, ni mbunge kutoka jimbo la Mufindi Kaskazini, lakini pia namsaidia Mheshimiwa Rais katika kazi za kila siku kama naibu waziri katika Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Ndugu zangu, ni wazi kuwa juhudi za kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji zimejielekeza katika kurahisisha taratibu na kanuni za uanzishaji na uendeshaji wa biashara. Ndugu zangu, nimekuja kwa niaba ya mgeni rasmi ambaye alitakiwa kuwepo hapa, Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba. Kabla sijaanza hotuba yangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sote kuweko hapa katika hafla hii muhimu sana ambayo kimsingi kama nilivyosema waziri wa fedha na mipango ndiye aliyealikwa kama mgeni rasmi, lakini kutokana na majukumu ya serikali akaniomba nimwakilishe katika hafla hii muhimu sana ambayo kwa kweli sisi kama Watanzania tunajivunia uwepo wa taasisi hii muhimu, lakini pia Chama cha Wahasibu Tanzania. Ndugu zangu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kupitia mpango wa maendeleo wa miaka 5 ambao una nia thabiti ya kuhakikisha tunajenga uchumi shindani unaoongozwa na viwanda, lakini kwa namna pekee kwa ajili ya maendeleo ya watu na ustawi wa nchi. Aidha, serikali kupitia mpango huu imekusudia kuchukua hatua madhubuti. Kwanza, kuboresha miundo mbinu ikiwemo barabara, reli, usafiri wa anga na wa maji, pamoja na upatikanaji wa nishati, kuendelea kuimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji kama ambavyo mwenyekiti amesema, ili kuwezesha ushindani katika sekta binafsi ambayo kimsingi rais wetu mpendwa amesema anataka iwe ndio sekta kiongozi kwa ajili ya kufikia adhima hii ya kuwa na uchumi shindani. Lakini pia tunaendelea kuboresha mifumo na utoaji wa elimu na mafunzo, lakini pia tukijumuisha kufanya maboresho kwenye mitaala ya elimu kwa kuzingatia mahitaji halisi ya soko la ajira pamoja na kutangamanisha utafiti na maendeleo na shughuli za uzalishaji. Ndugu zangu, katika kuhakikisha tunafanikisha hili, ni wazi kuwa juhudi kama nilivyosema za kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji zimejielekeza katika kurahisisha taratibu na kanuni za uanzishaji na uendelezaji au uendeshaji wa biashara ili kurahisisha taratibu za uwekezaji kwa kuanzisha vituo vya kutolea huduma kwa pamoja ili kupunguza urasimu na kubuni mbinu rafiki za ukusanyaji wa mapato, lakini kudhibiti matumizi kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo katika nchi yetu. Aidha, serikali imedhamiria kupitia mpango wa kuweka mazingira wezeshi au mazingira rafiki ya biashara alimaarufu kama blueprint, kutoa ushirikiano kwa sekta binafsi ambayo kama nilivyosema imepewa msukumo wa kipekee katika kutekeleza mpango huu. Serikali inaahidi kuwa itahakikisha masuala ya msingi yanazingatiwa ili kufanikisha utekelezaji wa mpango huo. Mheshimiwa Rais wa Chama cha Wahasibu Tanzania na wageni waalikwa tuliohudhuria hapa, katika kutekeleza mpango huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ameonyesha nia ya thabiti ya kutatua tatizo la sekta binafsi na sekta isiyo rasmi inayojumuisha makundi kama ya mamalishe, waendesha pikipiki, bajaji na wamachinga kwa kuirasimisha ili waweze kushiriki katika ujenzi wa taifa letu. Ndugu zangu, na ndio maana hapa tuko na naibu waziri Mwanaidi ambaye anashughulikia katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na makundi maalum kwa namna ya pekee, kwa sababu wao sasa ndio wanaosimamia hii sehemu mahususi kwa kushirikiana na wizara yangu Katika kuhakikisha wamachinga na wajasiriamali wanafanikiwa. Ndugu zangu, serikali imetenga jumla ya bilioni 45 kwa ajili ya kuandaa mazingira wezeshi, lakini pia na mikopo ili kuwawezesha wajasiriamali kupitia vikundi kufanya shughuli zao ili wafanye shughuli zao kwa ufanisi zaidi. Aidha, serikali inadhamiria kutoa zaidi ya milioni 15 kwa kila mkoa kwa ajili ya kuhakikisha tunajenga ofisi za SHIUMA. Hili ndugu zangu, hili ni mpango wa rais wetu na ni ahadi yake yeye kuhakikisha anafanya juhudi hizi ili kuhakikisha mnafanya biashara zenu vizuri na muwe na ofisi zenu. Kwa hiyo hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais na hii itatekelezwa kuhakikisha hizo milioni 15 zinapatikana kwa ajili ya kujenga ofisi hizo. Ndugu zangu, huu ni ushahidi wa dhamira ya kweli ya serikali ya awamu ya sita inavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi inayolenga kuwashirikisha wananchi wote katika kujenga na kunufaika na uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais wa Chama cha Wahasibu na wageni waalikwa, mafanikio ya serikali na hata katika sekta binafsi yanategemea sana uwajibikaji, uadilifu wa wahasibu na wakaguzi wa mahesabu. Nichukue fursa hii ndugu zangu, kwanza kuwapongeza wahasibu na wakaguzi kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kusimamia matumizi ya fedha za umma, lakini pili, kutunza mahesabu kwa upande mmoja na kutoa ushauri kwa namna ya kutatua dosari zinazojitokeza na kuhitaji kuboreshwa kupitia kaguzi mbalimbali. Serikali imedhamiria kuimarisha ukaguzi wa wakati halisi, lakini pia ukaguzi wa thamani ya fedha, lakini zaidi juhudi zinazoendelea za kuimarisha kamati za usimamizi za ukaguzi ambazo zinaendelea kufanyika ili kuweka usimamizi madhubuti wa rasilimali fedha na mali za umma katika nchi yetu, ambayo hii kwa kweli ndiyo kipaumbele kikubwa ili kuhakikisha tunafikia adhima ambayo tunaitegemea katika serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais wa Chama cha Wahasibu Tanzania, serikali inatambua mchango mkubwa unaotolewa na chama hiki kwa umma wa Watanzania. Nimeambiwa kuwa kwa miaka mingi mmekuwa mkitoa huduma nzuri sana, tena ni bure kwa wafanyabiashara kupitia wiki ya wahasibu, ambapo wafanyabiashara hupata huduma za masuala ya fedha, kodi na elimu ya biashara kama sehemu ya mchango ya wanataaluma kwa jamii ya Watanzania. Nichukue fursa hii kukipongeza sana Chama cha Wahasibu Tanzania kwa kazi hii ya kuwasaidia Watanzania kupata elimu ya mlipa kodi, lakini pia kupitia huduma hii wanapata nafasi ya kulipa kodi stahiki kulingana na faida wanazopata, na pia hii manake inawasaidia kukuza mitaji yao, kwa sababu kupitia hesabu hizo manake pia wanaweza kukopesheka vizuri zaidi, kwa sababu hesabu zao zitaonesha nini biashara yao inaendelea. Ndugu zangu, nimefurahi pia kusikia kwamba mmeingia makubaliano na Jumuiya ya Wafanyabiashara wa Tanzania ili wanachama wenu waweze kuwasaidia namna bora ya kutunza kumbukumbu za hesabu zao na kuwapa fursa ya kulipa kodi stahiki kama nilivyosema kwenye mamlaka zetu na hasa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Hongereni sana na naomba muendelee kuwasaidia wafanyabiashara na wajasiriamali hawa. Nimeambiwa pia chama kimeingia katika makubaliano na KPMG ambao ni wabobezi katika kutoa ushauri kwa kuanzia kusimamia na kutunza miradi ya biashara, lakini pia kutoa elimu kwa wadau mbalimbali, hali ambayo inatupa matumaini ya uhakika juu ya uwezo wenu wa kutekeleza makubaliano yetu kwa vitendo. Hongereni sana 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 kwa makubaliano hayo na kazi kubwa ambazo mnazifanya. Lakini pia nimefurahi kusikia pia mmeingia makubaliano na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa niaba ya SHIUMA na Chuo Kikuu cha Sayansi cha Nelson Mandela kwa ajili ya kuendeleza makundi maalum, kuanzia urasimishaji wa makundi ya wamachinga kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika kupanga mipango ya kuwafahamu kupitia sensa maalum, lakini pia kuandaa mpango wa kuwakuza na waweze kuaminika na taasisi za fedha na wadau wengine kwa ajili ya maendeleo. Na kama nilivyosema, naibu waziri Mwanaidi Alhamisi yuko hapa maalum kuhakikisha wadau wake ambao wizara yake inasimamia wanafanikiwa. Ndugu zangu, kazi hii inaweza kufanikiwa na kuleta tija kama sekta binafsi ikiungana na mradi huu ambao tumeuzindua hivi punde, ambao tumesema ni Kuza Biashara Campaign, ili wadau wote washirikishwe kuanzia kupanga mpango kazi wa kuratibu kazi hii ili ilete tija kwa makundi yanayolengwa na ya mradi huu. Ndugu zangu, nimefurahishwa pia kusikia kuwa mada kuu ya mkutano wenu wa mwaka huu ni mchango wa wataalamu wa uhasibu na ukaguzi katika kuwawezesha wafanyabiashara wadogo na wakati, lakini pia bila kusahau wakubwa, kufanya biashara zao kwa uhakika na tija. Ndugu zangu, mada hii inajieleza pia katika kuchambua nafasi za mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 kama nilivyosema. Nimefurahi pia kusikia mtajadili mada mbalimbali ambazo zinahusu kudhibiti upotevu wa mapato ya taifa, jinsi gani ya kuwatumia wahasibu na wakaguzi ili kufikia malengo ya taasisi husika, lakini pia malengo ya taifa letu kwa ujumla. Na kwa mada hizi nyingi zitakazojadiliwa katika mkutano huu, naamini zitawekewa maazimio maalum kwa ajili ya kuhakikisha utekelezaji wake na ufuatiliaji wa yote yatakayojadiliwa na kuazimiwa yanatimia. Mheshimiwa Rais wa Chama cha Wahasibu Tanzania na wageni waalikwa wenzangu, nimesikia pia kuna changamoto mbalimbali za chama ambazo mmeshaanza kuzijadili ili ziweze kupata ufumbuzi au kutatuliwa, lakini chache ambayo mmezisema ikiwemo muundo hasa kwa idara ya ukaguzi, kutofautiana na kurugenzi za fedha, lakini baadhi ya taasisi za umma kutotumia muundo ulioidhinishwa na utumishi, lakini pia muundo wa wahasibu kuwatambua wale ambao wamesoma CPA kupitia utaratibu wa NBAA badala ya kupitia chuoni. Pia chama mmeomba kuendelea kutoa elimu kwa umma namna ya umuhimu wa kutumia wahasibu na wakaguzi ili waweze kujenga imani na kukuza taasisi zao. Ndugu zangu, naomba nitoe wito kwa NBAA kuanza ushirikiano na wadau mnaoweza kuwahudumia ili kuhakikisha mnakuza taaluma zao, ili kazi ya kukuza taaluma hizo za wahasibu na wakaguzi ziweze kukua kulingana na kiwango cha ukuaji wa uchumi wetu, kwani bila kutunza hesabu na kuwa na wataalamu wenye weledi ni vigumu sana, hasa kwa serikali kukusanya kodi iliyo sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais wa Chama cha Wahasibu Tanzania, nitoe wito pia kwa kila mhasibu na mkaguzi hapa nchini kutumia ujuzi wake katika kulinda rasilimali fedha na kupitia chama hiki wahasibu kutoa ushauri wa kitaalamu katika kuongeza wigo wa kodi ili kuziba mianya ya upotevu wa fedha za serikali, lakini tuweze kuongeza mbinu mbalimbali za kuibua miradi ya kusaidia jamii kupitia wadau wa maendeleo. Mheshimiwa Rais wa Chama cha Wahasibu Tanzania na wageni waalikwa wenzangu, ninapohitimisha kumalizia hotuba yangu, nitumie fursa hii kwa mara nyingine kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba ambaye ameniomba nimwakilishe hapa, kukushukuruni sana kwanza wewe binafsi Rais wa Chama cha Wahasibu Tanzania kukubali na kunipa fursa kuwa mgeni rasmi na kuja kufungua mkutano huu muhimu sana.
Lakini pia niwahakikishie kwa yote mtakayoyajadili hapa, Mheshimiwa Rais wa Chama cha Wahasibu Tanzania, na kuyaazimia kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, tutaendelea kuyafanyia kazi kwa uzito unaotakiwa, kwa sababu kazi mnayofanya ni kubwa, na kama nilivyosema inaenda kuongeza tija ili kuhakikisha tunafikia azma yetu ya mpango wa maendeleo ya nchi wa miaka 5 ambao tumesema tunataka kuwa na uchumi shindani na viwanda, lakini bila kuwasahau tunataka uchumi jumuishi kwa maendeleo ya watu. Ndugu zangu, naomba niseme kupitia Wizara ya Fedha na Mipango, serikali naamini mtatupa mrejesho wa yale yote mtakayoazimia katika mkutano huu wa mwaka huu, ili serikali iweze kuyatolea ufumbuzi, lakini zaidi tuweze kufanya ufuatiliaji. Ndugu zangu, nawashukuru sana sana wote mliohudhuria katika mkutano huu na kwa namna pekee kushiriki uzinduzi wa kauli mbiu yetu, lakini pia kuhakikisha tunajadiliana ili kuleta tija kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, ninayo fursa, nitumie fursa hii mlionipa ndugu zangu sasa kutamka rasmi kwamba mkutano huu wa chama wa mwaka wa Chama cha Wahasibu Tanzania umefunguliwa rasmi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki wahasibu na wakaguzi wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.